Ala al-kufar. Kwa hiyo Uislamu political, kisiasa ulikuwa uko strong, ulikuwa na nguvu, lakini kilichowapa nguvu ni upamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nitakupa nguvu, tuache nguvu ya kiuchumi, maana kisiasa ikishakuwa utawala uko namna hiyo karne 8, ina maana na nguvu pia za kiuchumi. Ndio sababu wamefika huko. Sayyidina Umar bin al-Khattab ndiye muasisi wa hizi guest house duniani, guest kwa maana yake, na aliziweka guest houses kila mahala katika ulimwengu kwa ajili ya kuwezesha wageni wa Kiislamu wakifika maeneo kama hayo wasipate tabu. Ni nyumba za wageni wa Kiislamu, ndio asili ya guest house. Ni introduction ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, ni mwanzilishi wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Katiba ya kwanza katika dunia, kabla ya katiba kuwepo ulimwenguni, katiba ya kwanza katika dunia ilikuwa ni katiba iliyokuwepo katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule utawala wa Madina wa Mtume Muhammad ndio utawala ulioanzisha habari ya katiba. Kabla hapo kulikuwepo hakuna katiba duniani. Kwa hiyo utakuta kwamba Uislamu na Waislamu umetangulia hata mbinu za kisiasa katika ulimwengu. Lakini nitakupa nguvu ya Uislamu. Mwisho namalizia kwamba nguvu ya Uislamu katika elimu, na ni vizuri tuzungumze wakati tuliokuwa nao, tumuingize Mtume Muhammad ndani ya zama zetu. Ilipokuwa unaingia mwaka 2000, ulimwengu ulisherehekea, lakini moja wa walimwengu waliosherehekea kuingia mwaka 2000 ni wanasayansi. Na wanasayansi wakaamua kwamba wawateue watu katika ulimwengu waliochangia sana maendeleo na fikra za kisayansi katika dunia. Mtu wa kwanza wakamweka Mtume Muhammad alladhi kana ummiyun, alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini ndio mtu wa kwanza aliyechangia sayansi. Mtu wa pili wakamweka Sir Isaac Newton. Ukisema Sir Isaac Newton, watu wa sayansi wanamjua kwamba huyu ndio kama prophet of science, kama ndio mtume wao wa sayansi, kwamba kaletwa ili na yeye aje, lakini naye pia hakujua kusoma wala kuandika, moja ya historia yake. Lakini ndio mtu wa pili waliomweka wanasayansi. Mtu wa tatu akamweka Nabii Isa, lakini hakumwandika kama Nabii Isa, waliandika kama Jesus Christ, Yesu Kristo. Na wao wakasema tumemweka kwa taadhima, si kwa mchango wake wa sayansi. Makanisa yakapiga kelele, watu wanaofuatilia habari walipopiga kelele, walijibiwa kwamba ukitazama Qur'an huendi mbali, utakutana na sayansi na mchango wa Qur'ani katika sayansi. Lakini ukiangalia Bible utazunguka sana, peji nyingi sana utakwenda mpaka ukute labda nukta ndogo, na si hivyo kwa undani. Kwa hiyo ndio maana tukamweka Mtume Muhammad mtu wa kwanza. Sababu na hivyo, Michael Hart ni Marekani huyu, aliandika kitabu cha watu 100 wenye akili sana katika dunia. Mtu wa kwanza akamweka ni Mtume Muhammad. Tena hoja zake anasema huyu si wa kwanza kwa mfuatano, ni wa kwanza kwa umbali, kwa sababu hakuna namna, lazima umweke mtu wa pili. Lakini huyo wa pili angekuwa ndio mtu wa 70. Swaleni Mtume Muhammad. Unadhani kwa nini ulimwengu ulimtambua hivi Mtume Muhammad? Ni nguvu ya Uislamu Na wale waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad. Sasa mimi nitakupa pointi moja ili nikae. Mwaka 1677, huu mwaka ndio kama tunaweza kuita ni mwaka wa kwanza wa wanasayansi kugundua thamani ya Mtume Muhammad katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ndio mwaka ambapo iligunduliwa microscope, electronic microscope, mwaka 1677. Na hii microscope iligunduliwa na bwana mmoja anaitwa Van Leeuwenhoek. Kabla ya hapo sayansi ilikuwa haijui chochote kuhusiana na maisha ya chochote kilichokuwepo ndani ya tumbo la mama au athari ya wadudu wasioonekana kwa macho kwenye maradhi mbalimbali. Sasa mwaka 1701 sayansi ndio mara ya kwanza ikagundua kitu kinachoitwa nutfa, sperm, 1701. Mwaka 1839 wakajua sperm, yani mbegu ya uzazi, ni kitu kilichokuwa hai. Mwaka 1875 wakagundua kwamba mbegu ya uzazi ya kitu cha kiume na kike zikikutana kunatokea kitu kinachoitwa zygote, alaka, pande la damu. Mwaka 1875. Hii ndio pointi yangu. 1875 sayansi inagundua kwa wasomi na wanafunzi kitu kinachoitwa fertilization. That you know, fertilization is a union of male and female gametes to form zygote. Kwamba ni fertilization ni muungano wa mbegu ya kike na ya kiume kutokea nini? Pande la damu. Hii iligundulika mwaka 1875. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tayari alifatwa na mtu akamuuliza Mtume baada ya Makuraishi kumlalamikia huyo Myahudi kwamba kuna mtu anaitwa Muhammad anatusumbua sana, anadai kwamba yeye ni mtume. Akasema, la as'alannahu shay'an la ya'lamuhu illa nabiyyun, nitamuuliza kitu ambacho hicho kitu hajui ila ambaye ni mtume. Wakamkuta mbele ya kundi la Makuraishi, wakamfuata mtume akijua Myahudi kama vile anajua sana kuliko mtume. Akamuuliza, ya Muhammad, mimma yukhlaqul insan, kwa kitu gani mwanadamu anaumbwa? Akasema, min nutfati rajul wa nutfati lmar'a, kutokana na mbegu ya uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke. Hapa nazungumzia kitu kinaitwa hiyo fertilization, muungano wa mbegu ya kike na ya kiume. Yule Myahudi kujibiwa vile akawa anaondoka. Wakati anaondoka, mtume akamuita, na Makuraishi wamemzunguruka mtume wakijua kwamba atashindwa lile swali. Mtume akamwambia, fa ama nutfatu rajul fa nutfatun ghalidha minha al'azmu wal-'asbu wa ama nutfatu al-mar'a fa nutfatu raqiqa minha al-lahmu wa dam. Ama hii mbegu ya uzazi ya mwanamume ni mbegu nzito, kutokana nayo kunatengenezwa mifupa na misuli, na kila kizito zito unachokiona kwenye mwili ni mchango wa mwanamume. Ama nutfa, hii mbegu ya uzazi ya mwanamke ni nyepesi, kazi yake ni kutengeneza damu na nyama na urembo urembo unaona.